Ilaha illallah. Akbar, Allahu akbar.
Ha?
La.
Ehe.
Ah, Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, habari?
Safi kwema?
Mambo vipi?
Safi salama.
Kongwe. Naona nakuona tokea kule. Una takbiri. Allahu akbar. Hata Idi bado.
Shehe, Ramadhani hii tunatakiwa tuachane mambo ya kikafiri.
Eh? Sawa sawa.
Yaani dini tuje ndani ya moyo wetu.
Sasa mkongwe, ni jambo zuri sana kwa sababu vijana sasa hivi kuifunga Ramadhani mpaka kumalizia, inakuwa ni shida. Sasa nakuona una mkoba, eh?
Ehe, naam.
Mwenyewe umebeba na chupa. Wapi unakwenda sasa hivi?
Shehe, huyu ni paka ndantupa.
Eh, mkongwe. Mimi basi nilipokuona na furushi hilo nikasema huyu labda anakwenda hospitali. Lakini nikajiuliza hospitali atakwendaje na ngendi? Kule kuna watu wengi sana. Sasa basi nikwambie shawa, mpeleke paka.
Basi sawa, nenda hapo kigongoni kidogo, kitendesha kisimani kwa juu tu pale kidogo, nitaka nikamweke naye kwa sababu tu ambao tusiwatupe mbali hawa wapate fadhila, wapate kula.
Haya sawa.
Basi sawa, kwa hiyo tutaonana baadaye. Haya inshallah. Allahu akbar. Allah.
Kijana huyu anaambia apenda tupa paka wakati anafurushi Ramadhani hii. Paka gani aloka kama kedishi? Basi nifanye mchezo.
Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ama kweli saumu ngumu. Jamaa mwezi mmoja tu, siku 30, miaka ya jela tu hiyo. Kanaachiwa uhuru huyu. Basi enda kula kwa vile endavyo yule nkula tu ile. Na mi huyu niko naye moja baada moja. Atezalilishaje Ramadhani huyu? Eh? Kwa takbiri hizo.
Nataka nilitupe paka ule ni mpuzi kweli. Mimi naweza kufunga hapa nilipo maisha magumu. Ili paka nataka nilitupe. Nataka niupige huo alafu nikifika nyumbani nijikaushe kama nilikuwa natoka wapi vile. He. Leo nitaka faidi. Usimwagike wewe ukaje ukaniaibisha wewe. Nawaitu sawma ghadi an adai faru Ramadhan hadhihi sana lillahi taala. Ambara Ramadhani naikomoa na kwa mtindo huu sifungi hata moja, hata moja. Kama utaki fungi. Paka ni mtamu kweli, yule anichezea mie. Mashehe gani wale vundo? Shehe yenyewe wazi ni yule na Ramadhani.
He, she wangu we. Eh? Yaani shehe, leo nimeamini kuwa saumu ngumu. Sasa hivi ni saa 10 na dakika 19. Bila kusema uongo kwanza. Unaona? Sasa tumekutana kule. Subiri, subiri, subiri kwanza, subiri. Tumepishana njiani kule, ukaniambia nataka kutupa paka. Na mimi nikakwambia Sawa, ni jambo la kheri kwa sababu paka watu haribia daku.
Shehe, mimi Ramadhani siwezi. Tusidanganyane, mimi sijafunga hata Ramadhani moja. Naomba tuvumiliane tu kwa hicho ushachokiona. Na hii ndio kawaida yangu. Shehe Wanyamwezi weko si hapo kusema Uislamu ni ngumu.
Ehe.
Kufunga hadi uwe na imani nzito.
Sasa shehe wangu weye, subiri.
He. Tulia shehe.
Angalia. We hasa mimi nakukubali kitu kimoja. Yaani we wafuga mapaka mazuri. Na sasa mimi hili paka nataka tu, ngoja kwanza, hili paka nataka tuliue shirika.
Tulia kwanza. Na wewe shehe umo?
Na haisitoshe kama itakuwa kesho kuna paka jengine kama hili, basi mimi ningeomba iwe twashirikiana kwenda kulitupa.
Ehe. Shehe mimi nkali wa haya. We shehe, unzembe mimi nilijua tu kuna usheheo.
Sasa
Nawa kwanza nawa.
wajua sasa nataka tufanye kitu kimoja.
Kitu gani?
Ili paka kwanza wachatuliwe kabisa.
Shehe wewe si kumfunga?
Sasa mbona ni kama tankono?
We kumfunga ati?
Mwanangu somo ngumu.
Ah, saumu ngumu kumbe na wewe mwenzangu.
Sasa mimi nataka kuambia kitu kimoja. Niachana mimi ile au ndakusemea. Na naamini mie shehe ninapojulikana kwenye jamii, nikenda nikisema jamani mkongwe, mkongwe hafungi, basi nitaambiwa ni kweli na nitakuja leta ushahidi. Niachana mimi mpate kidogo saumu ngumu.
Ushaniweza. Basi piga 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 shehe. Lakini upige bismillah maana mashehe yenyewe hamuna ushehe wenu hamuna wazimu.
Wajua Mwenyezi Mungu asema mtakapoona mwezi
Futari shehe, malalamiko ya nini?
na fungueni kwa kusubiri, na fungueni mtakapokuja kuona mwezi.
Tena nakwambia. Sasa tena nakwambia. Kesho kuna kijiko kunitaka nkichinje niseme ncha futari. Saa 7 njwe hapa hapa uwasili. Mimi najua kuna ushehe wewe.
Wajua
Kula kwanza hata mazungumzo kula muda wenda huko sije tukaguiba.
kuna siku moja nilisema nataka nifunge mpaka Ramadhani imalize, lakini nilishindwa. Nami hujitetea kwa kanzu tu.
Hivyo
Babu, wajua hata ukifika ile mwezi wa sikukuu, mwezi Shabani awali,
wewe shehe kwa uaminifu leo nao hata maiti weza kumuosha.
yani wewe hata usina sofu. Mimi
Wewe shehe kweli ati?
Kwamie?
Wewe hata maiti weza kumuosha. Shehe mimi shiba. Fanya umalize tutoke. Tena una uzuri shehe usije sahau ufunje. Maana huko mitaani kuna mafisadi huko. Kuna shehe fulani kankula wali, tumkuta na punje.
Asa
Huu ni mvi au chakula hichi?
kumbe na hapa.
Ah, shehe, hakuna mvi huo.
Ih, astaghfirullah, astaghfirullah.
Hicho ni chakula jamani, Ramadhani shehe.
Eh?
Shehe Ramadhani jamani. Kwa kanzu kubwa.
Bana wewe.
Lakini mwangalie mnapunje shehe. Na sasa hivi saa 11 hii 12 kasoro shehe bwana. Sasa hivi mdaftari.
Pengo.
Ah, jamani muogopeni Mwenyezi Mungu jamani.
Pengo. Pengo.
Tunaomba kuja fanya ibada na hatuna ibada tufanyazo hata hii saumu ya Ramadhani ya mwezi mmoja tu tunashindwa. Jamani tuntini Mwenyezi Mungu jamani wa shehe tunapofanya sivyo.
Kwa hiyo hutuamini sie?
Shehe, kwa hiyo hivyo nilipokuta sina imani na nyinyi kwa sababu nimekuta vyakula.
Leo shehe tu Pengo. Leo tu Ramadhani na yani Ramadhani ya 20 na hii
Na kusikia shehe.
22.
22. Si hatuwezi kula tu Waislamu kama wewe. Na huyu shehe wangu mimi nankubali. Huyu hata kumuosha maiti aweza kwa sababu siri aziweza.
Ndio.
Shehe. Hata kuosha maiti hata weye. Hata mimi nilikuwa sina elimu, maji tu namwagiana nikamuosha.
Ah, he. Shehe wangu, kuosha maiti ni kazi. Na ili upate kuosha maiti lazima uwe na vigezo kamili.
Ni kazi kweli.
Sikiliza Pengo, wewe kushakuwa mtu mzima kama sie.
Mambo nsiri, kila kitu nsiri.
Ndio.
Hakwani watu wafikiri Ramadhani wafunga? Hebu sasa twenzetu. Twende zetu ni shehe.
Haya, shehe, twende. Naona kanzu.
Subiri.
Twende ba, huyu achana naye.
Subiri nini? Shehe. Ah, siri haikuwa tena. Ah, shehe, kilishi sichi hapa siri mfichika tena. Usiwali ushehe huu.
Eh?
Ah.
Eh.
Ah, jamani.
Ngali huo?
Ngali huo.
Ficha siri Ramadhani hiyo. Ficha siri kuna kwa Mungu, shehe. Astaghfirullah. Jamani hali ile. Mungu afichie siri. Hankishafichia siri mie kwa Mungu je. Maana siku kwanza niona ngoja nitie mfukoni. Lakini jamani maisha yale ukiona makanzu makubwa, kofia mzuri, lakini hawana wali penda kijita kina akila. Si hatuwao lakini kuna Mungu. Jamani tukumbukeni tuendako. Hii si hali ya maisha tunayoishi. Ibada tunazoletwa tuzifanye hatuzifanyi. Hata huu mwezi mmoja wa Ramadhani tunashindwa kumfuata Mwenyezi Mungu. Ah, jamani. Haya.